Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ambao unamweka kwenye nafasi ya pili kwenye kundi lake. Unadhani ulikuwa ni mchezo muhimu kiasi gani kwenu na ulikuwa ni mchezo namna gani?
Kwanza tumshukuru Mungu. Huu mchezo ulikuwa ni mchezo wa pointi 3. Yaani zipatikane pointi 3, haijalishi magoli mangapi. Kikubwa sisi tumepata pointi 3 na michezo kama hii haupaswi kuangalia umechezaje. Kinachoangaliwa ni matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi tumepata pointi 3, tuna pointi zetu 6, nafasi ya pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Mwanzoni watu walikuwa vile wamekata tamaa, wakasema Simba msimu huu bwana, shughuli yao inaweza ikaishia kwenye hatua ya makundi, lakini mnyama akafufuka, mnyama ameamka. Unaiona nafasi ya kucheza robo finali na nusu finali msimu huu?
Mimi niwaambie tu Watanzania, niwaambie wana Simba. Simba ilikuwa Simba ambayo ilikuwa ya moto, ambayo sisi tulikuwa tunaiona Simba ya moto, ilikuwa inaishia robo finali. Hii Simba ambayo sasa hivi mnaona nyie tia maji tia maji, hii ndio Simba ambayo itatupeleka hatua ya nusu finali. Hii Simba ambayo tunaidharau ndio itakuja kufanya vitu vikubwa. Mimi kwangu mimi naona mpira kwa kocha huyu Robertinho, tuangalie kocha wazungu bwana, wanachoangalia so mmechezaje mpira, mmepossess mpira namna gani. Wanachoangalia ni matokeo ya mpira yako vipi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, tutashika sana mioyo, lakini mwisho wa siku au mwisho wa dakika 90 ni pointi 3. Tunashukuru Mungu tumepata pointi 3 na tunaiona Simba ambayo itafika hatua ya mbali. Kama mechi yetu ya mwisho kwa Mkapa tutacheza na Horoya, na leo Horoya amepasuka goli 3-1 na sisi tuko pale, manake tukimpasua basi ndo tushamaliza kazi yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachoangalia ni mechi ijayo na ni fainali yetu. Simba hii tia maji tia maji ndo Simba ambayo itaenda nusu fainali.
Kiwango cha Clatous Chota Chama kwenye mchezo leo unakizungumziaje?
Man of the match. Chama leo alikuwa yupo mchezoni na mpira ulikuwa umemkubali. Chama kwangu leo ni man of the match namba 2 Babu Onyango. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Na kwenye mpira ndio vitu vinavyotakiwa. Kuna siku unaweza ukalala ukaamkia vibaya, lakini kuna siku ukaamka vizuri. Kwangu leo Chama man of the match. Sio tu kwa sababu amefunga goli, lakini kwa the way alivyocheza ni man of the match namba 2 Babu Onyango.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao hawajafika kwa Mkapa kuiangalia timu yao?
Mi najua mashabiki wengi leo hawajajitokeza, inawezekana ni siku ya kazi. Alafu namba 2 inawezekana kwa sababu mechi ya mwisho tulicheza hapa tukafungwa. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, tusiwe wepesi wa kukata tamaa. Tusipende kukata tamaa timu yetu.